Busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali mwende dukani mkajinunulie wenyewe. Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja, wakaita, "Bwana, Bwana, tufungulie." Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi.
Kisha Yesu akasema.
Kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akafanya kazi nazo akapata faida talanta 5. Hali kadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaenda, akachimba shimo ardhini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu, yule bwana alirudi, akaanza kukagua hesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akaja amechukua talanta 5 faida. Akamwambia, "Bwana, ulinikabidhi talanta 5, hapa pana talanta 5 zaidi faida niliyopata." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako." Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja, akatoa talanta 2 faida, akisema, "Bwana, ulinikabidhi talanta 2, chukua talanta 2 zaidi faida niliyopata." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako." Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaja, akasema, "Bwana, najua wewe ni mtu mgumu. Wewe huvuna pale ambapo hukupanda na kukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa, nikaificha fedha yako katika ardhi. Chukua basi mali yako." Bwana wake akamwambia, "Wewe ni mtumishi mwovu na mvivu. Unajua kuwa mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na hukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta 10. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Na kuhusu huyu mtumishi asiye na faida, mtupeni nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wakati Mwana wa Mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, "Njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji. Nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha. Nilikuwa uchi, mkanivika. Nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja kunitazama. Nilikuwa gerezani, nanyi mkaja kunitembelea." Hapo hao watu wema watamjibu mfalme, "Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika?
Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi tukaja kukutazama? Mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele aliyotayarishiwa Ibilisi na malaika wake. Maana nilikuwa na njaa, nanyi hamkunipa chakula. Nilikuwa na kiu, nanyi hamkunipa maji. Nilikuwa mgeni, nanyi hamkunikaribisha. Nilikuwa mgonjwa na mfungwa, nanyi hamkuja kunitazama. Hapo nao watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu, ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia? Naye atawajibu, nawaambieni kweli, kila mlipokataa kumtendea mambo haya mmojawapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Basi hawa watakwenda kwenye adhabu ya milele, lakini wale waadilifu watakwenda kwenye uhai wa milele.